Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ukizungumzia kwenye masuala ya teknolojia, nafikiri Marekani iko mbele pia, ama utaitaja pia Marekani kuhusiana na teknolojia ambayo wanayo. Wako mbali sana jamaa na vitu vingi ambavyo wanavifanya, lakini achilia mbali teknolojia ya Marekani, pia ukizungumzia kuhusiana na masuala ya teknolojia ya hapa nyumbani, basi Zenji inawezekana ukaimention ama ukaitaja Zanzibar pia kuhusiana na masuala ya teknolojia, na hii ni mara baada ya mwizi ambaye alijaribu kuweza kuiba pande za Zanzibar na alijaribu kuweza kumwibia mwandishi wa habari mkongwe na mzungumzia Faruk Karim. Mwizi alijikuta mpaka asubuhi kwenye gari na hajafanya kitu chochote, yani amekutwa alafu akaja akakamatwa na polisi. Sasa hii si teknolojia kabisa ambayo pengine Marekani hawana kabisa, lakini Zanzibar inapatikana na imekuwa ni taarifa ambayo watu wengi kila ambaye anakutana nayo inabidi afurahi tu ama inabidi acheke kwa kile ambacho kimeweza kuweza kutokea. Sasa nimekutana nayo, imechapishwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV kuhusiana na kile ambacho kimetokea ama tukio ambalo limetokea, jamaa ambaye alijaribu kutaka kuweza kuiba ama alijaribu kuweza kumwibia Faruk Shikalo, Faruk Karim kutokea Zanzibar. Karibu sana join na mimi kama bado hujasubscribe ili niweze kukufahamisha kilichotokea, lakini kama tayari ushakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba utakuwa wa kwanza kila wakati popote pale ambapo utakuwepo na kila ambapo nitakuwa nimeweza kuchapisha taarifa mpya kupitia hapa Dundee TV. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Zenji Zanzibar, teknolojia yao wametisha sana kwa ambacho kimeweza kuweza kutokea, lakini kwenye page ya Instagram ya Wasafi TV wameandika mwizi mmoja aliyejaribu kuingia kwenye makazi ya mwandishi wa habari mkongwe Faruk Karimu huko Zanzibar amejikuta akisinzia mpaka asubuhi, ambako polisi walikuja kumkamata na kumfikisha kituoni. Na tukio hili ambalo kwa maelezo ambayo yametolewa na Wasafi TV limetokea usiku wa kuamkia leo, ambako mwizi huyo aliiba nguo, viatu pamoja na kujaribu kuiba power window ya gari, lakini bila mafanikio. Alijikuta akiuchapa usingizi monono kabisa mpaka asubuhi, na polisi walikuja kiroho safi tu wakamweka pingu na kuweza kumkamata na akamfikisha katika kituo cha polisi. Na taarifa ambazo zipo ni kwamba jamaa amefunguliwa mashtaka ama baada ya kufikishwa kituoni ameweza kusomewa nafikiri mashtaka yake sasa, ama ndio kufunguliwa mashtaka kwa mujibu wa Wasafi TV ambavyo wameweza kuweza kuandika kuhusiana na taarifa hii. Sasa ukiachilia mbali kwenye taarifa ambayo wameposti Wasafi TV, mimi nilianza kuiona taarifa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa DJ Feti ambaye pia alichapisha kuhusiana na hicho hicho ambacho kiweza kuweza kutokea. Yeye aliandika kwamba mwizi kaingia kwa mwandishi wa habari Faruk Karim usiku wa kuamkia leo Jumapili, akaiba nguo na viatu na akaingia kwenye gari la Faruk akachukua power window, lakini hakuondoka tena, akalala hapo hapo hadi asubuhi ya leo mwenyewe wakamgundua na kuja kuchukuliwa na jeshi la polisi Faruku. Sasa DJ Feti amemalizia kwa kuandika kwamba Faruku, hii teknolojia uliyoitumia naiomba nzuri sana, du kaganda hapo hapo. Ndivyo ambavyo ameandika DJ Feti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wengi wameonyesha kama wame, yani watu wengi wanacheka baada ya taarifa hii kuweza kuchapishwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Feti, lakini pia hata kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi TV watu wengi wanaonekana kucheka kuhusiana na ambacho kimeweza kutokea, na kilichowachekesha pengine ni hii teknolojia, na kwa Feti ndo wengi zaidi wanaonekana kucheka kwa sababu ya jinsi ambavyo DJ Feti alivyomalizia kwamba Faruk, hii teknolojia uliyoitumia naiomba nzuri sana, du kaganda hapo hapo. Ndio maana nikasema kwamba Marekani ni nchi ambayo inaongoza sana kwa teknolojia duniani, inawezekana hivyo ama wako mbali sana kuhusiana kwenye masuala ya teknolojia, lakini Zanzibar pia nafikiri kwa hii naweza kusema kwamba kwenye masuala ya teknolojia pia Huenda wakawa vizuri zaidi. Drop your comment alafu mimi nitapitia na nitafanyia kazi, lakini kama ambavyo nafahamu kwenye social media sasa hivi nazungumzia mitandao ya kijamii, issue ya George Floyd, jamaa Marekani mweusi ambaye aliuawa na polisi, imetrend sana, na japo Donald Trump aliweza kuweza kuitolea maelekezo na kusema kwamba atahakikisha kwamba haki inapatikana, lakini reaction imekuwa kubwa sana kwa Wamarekani weusi na nini kuhusiana na kitendo ambacho kiliweza kuweza kutokea. Unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter pamoja na Instagram peke yake. Mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, R E A L B O Y E V A, Eva Kiswahili itakuwa ni freshi za Eid. Hii ni Ayo Technology, naweza kusema kama ile ambayo 50 Cent anaizungumzia kwenye ngoma yake ya Ayo Technology. See you next time.